Mbinguni, tumaini chetu furaha mbinguni, tumaini chetu. Baba nenda, nenda na jina la wewe mwenye mateso, nitakusaidia njiani, nitakufurahisha furaha mbinguni. Tumaini chetu furaha mbinguni, tumaini chetu. Nenda na jina la wewe mwenye mateso kwa dunia, nitakusaidia njia ineo.
Ya pili,
Jambo.
Ya tatu.
Bobasha, bobasha tata.
Halo, halo, Hello.
Halo profeta. Lo. Basha.
Jambo.
Jambo.
Ya pili, Tatu.
Jambo. Bobasha, bobasha tata.
Iko furaha, iko furaha, iko furaha kwa jioni ya leo ya tariki 16, sote tunajumuika na mwenye anatuitisha ili tuwe pamoja ni dada yetu mwenye niko na picha yake ndani ya kifua changu. Huyu ambaye munaona nabeba ni mke wa chef de secteur wa Lulenge. Tuliagana naye manake mkuishi hapa chini ya jua, sisi tunaita aliama.
Wengine wanasema alikufa, na kama mtu anakufa, kama mtu amehama kimwili, hatutaonanaka tena. Na kulingana na ile yote ambao itaongelewa leo, itabaki kumbukumbu namna jinsi tuliishi naye, tukiona picha yake, tukiona jamaa ambao ametuachia, itakuwa tunakumbuka mara moja tunamuona yeye. Jambo Ya pili, Ya tatu,
Jambo. Jambo. Bubasha bubasha tata.
Na kizani mnatoka kusikia wimbo kisi inavyosemeka. Baadhi ya sisi wanadamu, kuna baadhi ya walio wengi, wakati angali mzima anazania yeye atamaliza hii ulimwengu, anazania afanyie kila umoja mabaya, akizania labda juu ya mwili wake naye hakutatokeaka mabaya. Mabaya unayoyawazia mwingine inapaswa ifanye nini? Takurudilia wewe. Manake wakati mtu anapofika kunyakati kama hii, kila umoja wetu anaombeka ati sawa gisi yeye leo anatii hivi ati halo halo hello.
Lu. Lu. Bubasha.
Kila umoja wetu awe, wakati unapoona mwenzako mbele ya macho yako, unamuona ule mwenzako, unaona Mungu. Lakini leo sisi wanadamu tunapoteza ile. Wengi akijiona yeye anaona mimi njoo mwisho, na njoo maana ile wimbo inatushauria kila umoja wetu kunyakati kama hii anapashwa awe ananyenyekea. Usione yeye mwenye kulala njoo mjinga, na wewe usubiri siku upende usipende, siku moja utafanya nini? Utafika mahala hapo tu. Halo, halo, hello.
Lu. Lu. Bubasha.
Neno langu la pili, ninashukuru jamaa la huyu dada. Walio wengi, wakati mtoto wake anapoachana na wengine, hapa hivi kungekuwa vurugo na watu wengine wangeumizana juu ya mtu mwenyewe anaenda na watu wanapoteza ufahamu, hawajui kama na yeye siku moja atalala. Kama muda umefika, hakuna mwenyewe anaweza gombana na muda. Iko hata mimi kama leo mimi nasimama mbele ya kuhubiri au kukumbushana na yeye njoo iko hapo. Vile vile kuna siku ambao na mimi mwili wangu utafanya nini? Utalala, na wengine watasimama. Manake hakuna mwili wa kuona huu njoo wa ajabu. Hauko. Cha ajabu ni mapendo, tupendane.